Miongoni mwa watu ambao ungependa kumsikia sana, amekuwa na maneno ya kitaalamu ambapo naamini Baraka Mpenja, Hassan Medi Mvula, wengi sana wakina Ibwe, mnajifunza vitu vingi kutoka kwa Mzee Kashasha. Mzee Kashasha, moja kwa moja mpaka LESOTHO kwenye mchezo wa kesho. Tusikie neno lako kwa ufupi kwa Watanzania.
Moja ni kwamba tumekaa muda mrefu bila kwenda fainali. Watu wanakwenda wanarudia, wanakwenda wanarudia. Kwa nchi yetu ilivyo, kwa vigezo vingi tu, idadi, uchumi sio mbaya, watu wanapenda football, vilabu vyetu vya Simba na Yanga vya muda mrefu vinajulikana barani Afrika. Ukimuuliza mtu kwa nini hatuendi kwenye fainali za AFCON, jibu halipatikani kirahisi. Mimi niseme tu kwamba safari hii, na ukiangalia kwenye kundi letu jinsi lilivyosimama, tusipokwenda AFCON this time, I'm sorry, mwakani, lazima tukubali kufikiria vinginevyo, tukae pembeni ya football kwa miaka 25, tujipange upya, kwa sababu huwezi kuwa na sababu ya kiufundi ukajustify kushindwa kwenda kwenye fainali mwakani. Na kwa upande wa pili wa shilingi, tumetengeneza mazingira ya nchi nyingine ndogo. Kwa mfano hata ili Lesotho unaweza kaja kwa confidence kubwa, kwa sababu tumekuwa tuna attempt, tunafika mahali tunarudi nyuma, lakini huwa hatupati sababu za kiufundi za kujustify kwa nini sisi tunashindwa. Kwa mimi niseme tu kwamba kuwepo kwetu hapa, nadhani Mungu naye anatuona, atatusimamia na hatimaye Watanzania wapate furaha ambayo tunaisubiri kwa muda mrefu.
Tuambie kama basi ungelikuwa kocha, tupangie kikosi hapo kesho, yani kwamba mbinu gani wewe ungezitumia kwa kikosi tulicho nacho. Najua wewe ni mwalimu, sio kocha mkuu, lakini tupe mbinu.
Mbinu ziko nyingi katika football, zina parameters zake, lakini siwezi kupangia kikosi kwa sababu sijawa kambini nikaona kila mmoja.
Mbinu.
Mbinu ziko nyingi. La kwanza, tunacheza ugenini. Scientifically wanasema ukitaka kushambulia mara nyingi kana mpira, hiyo ni moja, lakini taka kujilinda, shambulia. Si kama umekamata vizuri hiyo. Sasa tuko ugenini, kwenye modern football uhitaji kustudy mbinu za adui kwa sababu humjui ameamkia wapi, alikuwa na training na nini, falsafa ya mwalimu ule humjui. Kwa ile the word go, ile filimbi pia sisi tu kwenye penalty box ya kwao, na lazima tuwe na variation, tuwe na mbinu mbili mbadala. La kwanza tuweze kupossess mpira, tucheze ground football kwa muda mrefu, tuone wana uwezo gani wa kuregain possession, kwamba wanaweza kupokonya mpira kwa staili ipi. Tukishindwa twende high balls, tunacheza mipira mifupi, tuna michache nyuma, tunacheza mipira mirefu. Lakini kiutaalamu wanasema kama unataka kucheza more competitively lazima ucheze economic football, kwa maana ya energy. Umetrain, huwezi kujua wale wako fit kiwango gani. Kwa hiyo ili kujaribu kuona kama wana nguvu ya kiwango gani, resistance, tunasema physical fitness, cardiorespiratory endurance, muscle endurance, speed endurance, lazima ujaribu kuwapeleka huku na kule. Mwisho wa siku ndani ya muda mchache, kwa kama Amnike atagundua ni wapi wako weak, alafu ata apply sasa ile philosophy aliyokuja ambayo najua kwa uwezo wa wachezaji tuko nao, midfielders wetu ni wazuri, tuna wing backs wazuri, lazima atacheza mpira mwingi chini, lakini mashambulizi yasiwe yale ya give and go ama one two mpaka ndani ya penalty box. Tuwe na mbinu nyingine mbili. Moja, tunapiga long range bullets, napenda kutumiaga blockbusters, long range blockbuster. Second, twende lakini tutumie back triangle offense, kwa maana tuna watu kama kina Msuva, kina Kichuya wanakwenda deep kwenye flanks, alafu wanapiga sharp crosses, tunaita lion passes diagonal, alafu watu wanafanya finishing. Lazima walale hawa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.